Madha yalzamu qabla sala, kitu gani kinacholazimu kabla ya swala? Yalzamu qabla salati lwudhu, kinacholazimu kabla ya swala ni udhu. Ushahidi wa maneno haya ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, la yaqbalu llahu salata ahadikum hatta yatawadha, Mungu hakubali swala ya mmoja wenu mpaka atawadhe. Ndio mtunzi wa kitabu akapata dalili ya kuwa kinacholazimu kabla ya swala ni udhu. Kam furudhul wudhu, faradhi za udhu ni ngapi? Furudhul wudhui sita, faradhi za udhu ni sita. Furudh huu ni wingi ambao umoja wake ni fardh. Ukisema fardh ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja. Moja ya maana zake ni fungu. Ukisema qasim hadha alburtuqal sittata furudh mutasawiya, ligae bwana ili chungwa mafungu sita yaliyokuwa sawa. Kwa hiyo fardh ni fungu ambalo ni moja, lakini akiwa mengi inakuwa furudh. Lakini maana yake nyingine ni lazima, ambayo ndiyo hapa imekusudiwa. Faradhi za udhu ni ngapi? Manake vitu vingapi vinavyolazimu katika udhu, ndicho anachokusudia. Jawabu lake ndio likapatikana ni sita. Kuna mambo sita yenye kulazimu katika udhu. Al-awwal, ya kwanza, ania, kutia nia. Na ulazima wa nia ni kupitia ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, innamal a'mal binniyat, hakika si vinginevyo kusii kwa matendo ni kwa mujibu wa nia. Kuosha manake hata kama ukipatikana ule mlovyo tu inakuwa imeshapatikana. Umelowesha mkono kama unanawa kwa ajili ya kula tu, kisha ukafuta tu kidogo, tayari ndio umeshapaka. Lakini kuosha lazima maji yatiririke katika kiungo. Alkhamis, faradhi ya tano, ghaslu rijlain ma'al ka'bain, kuosha miguu pamoja na fundo. Sehemu ambayo inakusudiwa kuosha katika mguu ni kuanzia katika vidole mpaka katika fundo. Mathalan, huu ndio mguu wetu, hivi ndio vidole, kidole gumba, sijui kidole fulani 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 fulani. Kwa hiyo huu huku ndio unyayo, hapa nyuma ndio kuna kisigino, hapa ndio kuna hizo fundo ambazo zinaongelewa hapa, fundo mbili, ambapo kama mguu wetu utakuwa hivi, manake huu ndio ugoko, hili ndio goti. Sasa anasema kilicho lazima ni kuosha miguu pamoja na fundo, manake utaosha kuanzia sehemu hii mpaka hapa kwenye hizi fundo hapa, lakini kuosha huku sio lazima, ndicho anachokiongelea. Asadis, ya sita, atartib ni mpangilio. Ushahidi wa ulazima wa nia tumekwisha uongelea, lakini ushahidi wa kuanzia faradhi ya pili mpaka ya sita ni kupitia ya sita iliyokuwa katika Suratul Maida pale ambapo Mungu alisema, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Mungu amesema katika Qur'an, wa idha qumtum ila salati, pindi mkitaka kuiendea swala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, Wa aidiakum ila almarafiq, na osheni mikono yenu mpaka katika kongo. Wujuhu ni wingi ambao umoja wake ndio unakuwa wajhu, kama hapa alivyosema ghaslul wajhi, kisha akasema aidiakum ambao ni wingi pia, umoja wake inakuwa yadun, ikiwa miwili ndio itakuwa yadani au yadaini. Lakini Mungu akaendelea akasema wamsahu biruusikum, panguseni sehemu ya vichwa vyenu, manake sio kichwa kizima. Ukipaka hapa tu inatosha, au ukipaka hapa au sehemu yoyote, lakini hairuhusiwi kupaka nywele ambazo zimetoka katika mipaka ya kichwa. Manake kama nywele imefika mpaka huku kwenye ubavu, ukipaka hii huku kwa njia ya sunna sawa, lakini kama faradhi hii haifai, itabidi upake za huku. Wamsahu biruusikum, pankuseni baadhi ya vichwa vyenu, lakini waarjulakum ila alka'bayn, na osheni miguu yenu mpaka katika fundo. Hapa ndipo pakapatikana ushahidi wa kuanzia katika hii faradhi ya pili mpaka ya tano ama ya sita, ambayo ni mpangilio, wakatolea ushahidi kwamba muda wa kuwa Mungu ameanza uso, kisha akafuata mikono, kisha akafuata kupaka kichwa, kisha akaja miguu, basi hapa inatakiwa kupangiliwa hivi vitu. Ndio maana akaweka nguzo faradhi ya mwisho kuwa ni mpangilio, japokuwa wengine wakasema waliosema, lakini hayo sio katika somo letu la leo, na sisi tunasoma hapa madhhabi ya Imam Shafi. Maneno matatu ambayo leo pengine tukayapata. Neno la kwanza ni ile pale maana. Neno la pili ni fardhu, fungu. Ama neno la tatu ili hapo baadhu, manake baadhi. Inatosha. Kama utakuwa na swali lolote basi andika hapo kwenye comment, tutakujibu inshallah kama tukiweza. Kama tukishindwa basi tutapelekea wakubwa wetu ili tupate majibu. Wa ila huna waqafa bina jawadu almaqal an arrihab at-tadrisiya, sofa naltahiqu fi durusin mutatabia inshallah. Subscribe ili kuweza kupata masomo yetu.